Naam, karibu tena mtazamaji kwenye mawaidha ya Bi Msafwari na Miriam Wamigomba kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Wikendi iliyopita tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kufundwa kwa wanaume, lakini tukafika mahali ambapo Bi Miriam alisema kwamba usafi lazima uzingatiwe, lakini akasema sio usafi wa mwili pekee. Tunaanza na hapo Bi Miriam, ulikuwa unasema ni usafi wa aina gani unapaswa kuzingatia haswa kwa wale wanaume ambao wanaingia katika ndoa?
Kwanza kabisa ni usafi wa kinywa. Usafi wa kinywa anamaanisha maneno ambayo anatakiwa kumtamkia, anatakiwa kumtamkia mke wake ambaye anayekwenda kuanzisha hii familia, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume hawana kauli nzuri. Huu ni usafi mmojawapo, maana wengi wanajua usafi ni usafi wa mwili, mtu kuoga, kufua, usafi wa kinywa. Kuna baadhi ya wanaume hawakupita kwenye misingi ya kulelewa kwamba hii lugha ninaweza kumtamkia mke wangu ama ninaweza nisimtamkie mke wangu. Hii lugha inaweza ikajenga kwa mke wangu ama inaweza ikabomoa. Kwa nini? Kwa sababu leo mwanaume anapoamua kuingia katika ndoa, misingi ambayo anatakiwa kuifuata kwamba anaweza kwamba mke yakawa ni mama wa nyumbani, akawa si mfanyakazi, ama akawa ni mfanyakazi, ama akawa ni mfanyabiashara. Lakini kwamba tunajua tumeweka kipaumbele kwamba mwanaume ndio anatakiwa anunue mahitaji ya nyumbani ama anunue vitu vya nyumbani. Lakini sasa mwanamke anaweza akagusa mwanaume akamwambia, hicho acha, hicho chako umekuja nacho kutoka kwenu. Sasa kile kitu kinaweza kikamnyong'onyesha. Sasa huyu mwanaume ambaye leo anataraji kwenda kuanza familia, lazima aangalie ni kitu gani cha kuweza kumtamkia mke na ni kitu gani si cha kuweza kumtamkia mke. Kuna kitu kingine mke anaweza akamuuliza kwa polite language, lakini sasa mwanamume akajibu kwa lugha ambayo anaijua yeye. Kuna wanawake huko hivi ninavyokuambia, nina imani watafurahia. Wanaume wengi ambao baadhi yao wananunua mahitaji ya nyumbani, wananunua vitu vya nyumbani, huwa hawana kauli. Kwa hiyo usafi wa kinywa si kuchukua mswaki ile kupiga, kuangalia hili neno nikilitoa hapa kulileta hapa nikaliongea, mke wangu litamfurahisha ama watoto wangu litamfurahisha ama watoto wangu watajisikiaje. Kwa hiyo huyo ndo anakwenda kutengeneza familia iliyokuwa bora, lakini kama hana uwezo huo ni kitu kimoja kibaya sana. Na pia nataka niongeze, wazazi walezi, leo hii tunawaandaa watoto wetu, anakwenda kindergarten, anakwenda primary, anakwenda sekondari, anakwenda chuo, kwa sababu unamwandaa ili baadaye anakwenda kujiajiri ama kuajiriwa. Sasa na pia huyo huyo mtoto wa kiume anatakiwa aandaliwe mapema mpaka anapofika chuo, baada ya miaka 5 anapomaliza, tunazungumzia labda anapomaliza degree yake, anapomaliza masters yake, anapomaliza diploma yake, kwamba anajua kabisa baada after 5 years mimi nakwenda kuwa baba. Kwa hiyo nakwenda kuwa baba ni kama unapomwandaa anakwenda kufanya kazi, basi mwandaa anakwenda kuwa baba, na kama anakwenda kuwa baba anatakiwa aweje? Sasa leo hii mtoto anaandaliwa kwenda kuwa baba, anaandaliwa akiwa ameshakomaa, akiwa na miaka 25, 28, lakini wanatakiwa kumbe umwandae hapa angali bado mdogo, na akifika miaka 13, 14, huyu kumwandaa inakuwa ni kazi, kwa sababu atabaki angali mbichi. Nazungumza hivi kwamba kesho tunakwenda, kesho ni siku ya baba duniani. Kwa hiyo kina mama, unajijua una mtoto wako wa kiume, anza kumwandaa mapema kwamba yeye kama yeye kesho na kesho kutwa atakuja kuwa baba, anatakiwa asimame vipi na anatakiwa afanye nini?
Umemsikia unasema kwamba samaki mkunje.
Na maana angali mbichi kwa sababu amezungumza, nafikiri ameweza kuangalia usafi kwa mapana, sio ule tu wa mwili peke yake. Bi Msafwari, sijui lako ni lipi katika siku ya leo ili kuelimisha wanaotizama kina kaka ambao katika mafungamano ya ndoa wajue jinsi gani ya kukaa safi?
Kwa kweli vile vile anavyosema kwamba ni lazima umkunje samaki akiwa mbichi, ni kweli kabisa. Maanake tukiangalia kwa upande wa watoto, hasa hawa wa kivulana, ambapo hawa watoto wa kivulana Huwa sana wanaambiwa kwamba vitu vingi hawavifanyi manake wao ni wavulana, lakini tukiangalia tutakuta kwamba ni makosa. Kwa hivyo ni vyema kama mtoto kweli akianza akiwa mdogo, hapo hapo mezani, mtoto wa kila chakula, mtoto wa kivulana ajizoeshe hata yeye kuondoa vyombo mezani, kupeleka jikoni. Hata wakati mwingine wapange duties yao wa kisichana na wa kivulana pia wakaweze kujifundisha zile kazi za nyumbani. Kuna kitu ambacho sana kwa wanaume hakipendezagi kwa kuwa kichafu, hasa socks. Kwa kweli socks za mwanamume zinapokuwa chafu, ile nyumba yote hubadilika ikawa ni kama maganda ya ndizi zilizoliwa zikatupwa. Sasa ni vyema mtu apate, kama ni mwanamume aelewe hizi socks amezivaa, na akizivaa hakikishe ni kila siku zinabadilishwa, anavaa zikiwa safi, na ikiwezekana viatu pia viangaliwe.
Kwani Bi Msafwari, kwani huyu mke yuko wapi?
Naam.
Yuko wapi huyu mke mpaka mwanamume arudie socks?
Sikiza nikwambie, mke yuko, lakini kuna wakati mwingine ningependa kukuambia Baba Rashid kwamba uchafu ni kama vile unavyosikia, tabia haina dawa. Unakuta kwamba yule mtu kama ni mchafu waweza kujaribu. Hata kuna mwingine waweza kumwambia nenda ukaoge, mume akakataa. Okay, nakubaliana na wewe kwamba uchafu wa socks ni mwanamke afanye nini? Azifue. Hiyo ni kweli kabisa. Lakini na mwanamume naye ajibilishe kuona kwamba je, katika vile anavyosaidiwa na yeye anazingatia, lakini si kuona kwamba yani ukae mpaka wewe mwenyewe kwamba hujielewi. Mwanamke ni msaidizi, lakini na mume naye ajibidishe kuona kwamba zile socks ni safi.
Lakini tunazungumzia hili Bi Msafwari, kuchafua soksi sio ati yanaanza wakati wameoana. Tunazungumzia hao wanaume ambao wako karibu kuoa, lakini ndiyo tabia yao. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba ndio ana soksi chafu mke yuko wapi, lakini tunasema tunaanza kumfundisha wakati gani kwamba unapaswa kuweka soksi zako siku hizi.
Nitakupa kauli, wajua kidogo Bi Msafwari, labda tutumie kuna kauli mbili huwa zinatolewa ukiwa shuleni, labda natumia kwa lugha ya Kiingereza, huwa wanasema birds the same feathers.
Birds of the same feathers flock together. Lakini
Ya kwanza, tulia, sijamaliza. Taratibu ndio tuweze kuelimishana, kwa sababu unaposema hivi ni kwamba usafi wa mwanamke Bi Msafwari unategemea
tuendelee na mada yetu. Hatuendi kwa mwanamke, tunaenda kwa mwanamume.
acha nitoe kauli yangu. Usafi wa mwanamke Bi Msafwari unategemea mwanamme, na usafi wa mwanamme unategemea mwanamke.
Ndio.
Hicho ni kitu ambacho hatuwezi kukibadilisha.
Ona mpaka Bi Msafwari akwambia
Ndivyo sivyo, Bi Msafwari?
Nakubaliana na wewe Rashid.
maanake tunazungumzia usafi wa mwanamume kabla aoe. Tunamfundisha huyu mwanamume anaenda kwenye ndoa.
So ungempa nafasi Bi Msafwari sasa ajieleze.
Lakini sasa hapo hata Lulu ni kabla aoe, lakini bado tena hivi si ataoa. Hapo ni hata wale tunawafundisha wa kike wanaokwenda kuolewa pia wanaolewa. Sasa pale atakapoolewa ndio hivi atakavyovikuta. Kwa hivyo huyu bwana atakapokuwa amefundishwa akioa atakuwaje? Maanake mpaka uambiwe utakapooa utakaa hivi na hivi. Rashid, nakubaliana na wewe kabisa, huyu bwana kuendelea kuwa msafi zaidi ni mke wake ajibidishe kumsaidia huyu bwana. Rashid, unapokwenda kwa mfano umeenda kazini, kifungo cha kwanza chaanzia cha pili kufunga, makosa yataambiwa na nani? Yataambiwa ni ya mke. Hata kama wewe ndio ulisahau kufunga, lakini utatauliza kwani yule mke alikuwa yuko wapi? Kwa hivyo mambo mengi ya wanaume wapenzi yanaangaliwa kwa mke aliolewa yukoje. Na tena narudi pale pale, mwanamume akiwa amependeza, mke ndio husifiwa. Mke atasifiwa jamani. Ha, Rashid wamuona vile amependeza, ni Lulu. Lazima mke asifiwe, si mwanamume anayesifiwa.
Bi Msafwari, hilo nzuri sana na Miriam kwa kauli hiyo kuweza kumalizia. Kuna mjadala ambapo watu wanasema kwamba njia pekee ya kumfanya mwanamme awe msafi na awe nadhifu inakuja moja kwa moja kupitia mienendo na tabia na usafi wa mke wake.
Kweli kabisa. Nakubaliana na wewe Rashid, ni kwa sababu ya yule mke. Kama si mke haiwezekani.
Mary?
Mke anasababisha.
Na Miriam, kauli yako na kwa hilo?
Mimi kauli yangu kwa mwanaume kuwa msafi, anaanza alipotoka kwa wazazi wake ama walezi wake, kwa sababu leo anaporudi nyumbani akitupa soksi, mvazi ukaacha, mtoto anaendelea vile, lakini ukamwambia toa soksi, weka kwenye viatu, toa soksi, nenda kafue, lakini kesho toa viatu, anika, lakini vile vile nenda kaoge.
Yeah.
Na anakuwa na mazingira hayo jamii ambapo mwanaume aliyeoa hawezi akatenda matendo mabaya, atatenda matendo yaliyokuwa mema, kwa sababu huku alishaanza kukunjwa akiwa bado angali. Lakini huwezi ukamkunja mtu akishakuwa mkubwa, labda ampate mke ambaye mke yule alishawekwa chini akaambiwa sasa, ndio ile tunatumia lugha mwanaume ni kama mtoto, kwa sababu huyo aliyempata ndo atamwambia soksi hapo acha toa, kachukue kitana, chana nywele, paka mafuta mume wangu.
Too late.
Sasa ndio tunarudi kwenye ile lugha, mwanaume ni kama mtoto. Lakini kwa kusisitiza, baadhi ya wazazi lazima waambie watoto wa kiume wanapokaribia kuoa ndoa maana yake ni nini, ili kijana apate picha kwamba mke ni nani na ndoa ni nini.
Ni nini? Kabisa. Ay, Miriam, kunywa chai, nitakupatia chai. Wajua ningekuwa tumekaa pamoja ningempa Miriam chai, maanake amezungumza mambo mazuri kabisa kwa wanaume ambao wanatutazama. Bi Msafwari cheka, maanake umezoea kuegemea upande wao, lakini kwa mwanamume ambaye ametutazama natumai amepata mawili matatu kutoka kwa Miriam, na pia kwa mzazi anayetutazama, mzazi aliye na watoto wa kiume.
Na pia amepata ni sawa, amepata mawili matatu kwa Miriam na pia anatuzama amepata mawili matatu kwa Bi Msafwari.
Maanake imekuwa ni kawaida. Na msadakta mtazamaji, tunaarifa kwamba muda umetupa kisogo, tungependa kuendelea lakini
Tumalizie hapo, lakini usiwe na wasiwasi. Ukioa msafi utakuwa msafi, lakini ukibahatika kuoa mke ambaye si msafi, basi itakuwa ngumu wewe kuwa msafi, maana ukienda Roma wanakuambia ishi kama wenyewe Roma wanavyoishi.
kwa heri mtazamaji.